Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye somo hili la leo nimekuandalia ili upate kujifunza mambo mengi. Na vile vile ninakuahidi utakavyoingia sivyo ndivyo utakavyotoka. Somo la leo linazungumzia kuhusu swala la uponyaji wa kimungu kupitia imani katika Kristo. Na vile vile nilitaka nikukumbushe pindi Yesu alikuja duniani alifanya mambo mangapi? Yesu alipokuja duniani alifanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kuhubiri ufalme wa Mungu. Jambo la pili, kufundisha juu ya ufalme wa Mungu. Na jambo la tatu kabisa, kuponya wagonjwa. Na kingine ninataka utambue kwamba pindi Mungu alimuumba Adam na Hawa, aliwaumba wakiwa na afya njema kabisa. Ni kwa nini ninasema hivyo? Ni ili uelewe kwamba uponyaji wa kimungu ni swala takatifu na sio swala la kishetani. Sasa wacha tuone makosa matatu ambayo Wakristo wengi hufanya kuhusu uponyaji wa kimungu. Haya ni makosa matatu. Namba 1 ni kuamini kwamba Mungu anatufundisha swala la unyenyekevu kupitia ugonjwa. Ndugu mtazamaji, nataka nikwambie hiyo sio njia kabisa kutoka kwa Mungu. Na Mungu hawezi kabisa kufanya hivyo, kwa sababu hakuna mzazi ambaye hapa duniani anaweza kumpa mtoto wake ugonjwa ili apate kumfanya mnyenyekevu au awe mtiifu kwake. Hakuna. Na mimi nina imani hayupo. Na hata kama angekuwepo, huyo angechukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu huo ni unyanyasaji na huo ni ukatili wa hali ya juu. Basi kama sasa hakuna mwanadamu ambaye au baba au mama anayeweza kufanya kitendo kama hicho, basi Mungu pia hawezi kufanya kabisa hicho kitu. Hawezi kufanya. Biblia inasema katika Mathayo 7:11, basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Kwa hiyo hakuna jambo kama hilo la Mungu kutufundisha swala la unyenyekevu kupitia ugonjwa. Hakuna. Kosa la pili ni kuamini kwamba Mungu anawapa watu ugonjwa kwa sababu walitenda dhambi. Kwa sababu huko awali mtu alikuwa hajaokoka, alikuwa anafanya maovu, anazini, Mungu sasa anaamua kumpandikizia ugonjwa. Hamna kitu kama hicho. Mungu sio muhusika wa magonjwa. Kwanza tunatakiwa tutambue hivyo. Ila shetani ndiyo mtengeneza magonjwa. Mungu yeye ni pendo, ndugu watazamaji. Mungu ni pendo, amejawa na utu wema. Lakini shetani amejawa na chuki na hasira ya kuangamiza, hasira ile ya kuangamiza kabisa, kwa magonjwa, yani kwa vitu vingi sana, na kwa kutumia janja janja zake, na wala sio Mungu. Lengo la shetani ni kukufanya wewe uamini kuwa Mungu ndiyo chanzo cha matatizo yako, wakati sio kweli kabisa. Lengo la shetani ni kwamba wewe usimzingatie yeye ambaye ndiyo chanzo cha matatizo yako. Umeona ujanja wa shetani? Huo ndio ujanja wa shetani ambao anatumia. Mungu hahusiki na matatizo yoyote kwenye miili yetu. Hakuna ugonjwa ambao tulionao unatokana na Mungu. Hamna kitu kama hicho, ndugu mtazamaji. Biblia inasema katika Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yaani umeona hapa Yesu Kristo alikuja tuwe na uzima. Lakini mwivi ni nani? Mwivi ni shetani, kwa sababu yeye ndiyo anayeua, yeye ndiyo anayechinja, yeye ndiyo anayeharibu. Lakini yeye Yesu Kristo alikuja ili tupate afya na tuwe na amani na familia zetu. Kosa la tatu ni kuamini kuwa Mungu anachagua Ni nani wa kumponya na aponye wakati gani. Naomba uamini jambo moja. Mungu anapenda kumponya kila mtu na anapenda kuponya muda na wakati wowote. Kwanza, tambua Biblia ipo standard na Biblia inatufunulia mapenzi ya Mungu. Maana yake tupate kujua mawazo ya Mungu. Biblia inatufunulia Mungu anataka nini kwenye maisha yetu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 inasema, ukiangalia neno kuokolewa ni neno la Kiyunani lililotumika kwa ajili ya kuokoa. Maana yake ni sozo. Sozo inamaanisha kuponya, kuokoa, kufungua. Na ni mapenzi ya Mungu kumponya kila mtu, kila kabila, kila rangi, kila ukoo, kila jinsia. Ni mapenzi yake ndiyo yanatumika. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ninakuomba uwe pamoja nami, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.